Haya, Imam Ibn Taymiyyah anasemaje kwenye Aqidatul Wasitiyya? Aqidatu Alwasitiyya, vitabu vya Ahlus-Sunna hivi ndio itikadi yetu sisi. Kabla ya kuangalia kwanza kuna mengine ya uongo, kuna nini, ametaja Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah. Anasema Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah rahimahullah ta'ala, ikifika kamili bali tunaadhibu. Sawa? Anasema Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah rahimahullah ta'ala, wa min usuli ahli sunnati wal jamaa. Misingi hii, hawa jamaa tukisema wamekhalifu misingi, watu waelewe. Sio mambo ya khilafu bana, kuna khilafu, hamna khilafu. Hawa ni watu wa bid'a, hawa mahajawira. Wa min usuli ahli sunnati wal jamaa, na katika misingi ya ahli sunnati wal jamaa salamatu qulubihim wa alsinatihim li ashabi rasulillahi sallallahu alayhi wasallam, nyoyo zao ni salama na ulimi wao pia umesalimika. Nyoyo zimesalimika, hawawachukii, na ulimi umesalimika. Hutosikia sunni anataja mabaya ya masahaba. Tumeelewana? Abadan, hakuna mambo hayo. Kama wasafahumullahu bihi fi qawlihi ta'ala, kama Allah alivyowasifia ahlus sunna kwenye kauli yake. Allah anasema walladhina ja'u min ba'dihim. Kwenye aya hii Allah ametaja lilmuhajirina alladhina ukhriju min diyarihim, sio? Amewataja muhajirun walladhina tabawwa'u ad-dara wal iman, al-ansari hao. Kisha Allah akataja kundi la tatu, walladhina ja'u min ba'dihim, na wale waliokuja baada ya masahaba, yaqulun, wanasema rabbana ighfir lana, ewe Allah, ewe Mola mlezi tusamehe sisi, wali ikhwanina, na uwasamehe ndugu zetu masahaba. Wa kwanza wanaingia hapa ni masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wasamehe ndugu zetu alladhina sabaquna bil iman, ambao wametutangulia katika imani. Wala taj'al fi qulubina ghilla, na wala usijalie katika nyoyo zetu vinyongo, kama mahajawi wanavyochukia masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, kama mashia vile. Lilladhina amanu, kwa wale walioamini, rabbana innaka raufur rahim, e Mola wetu hakika wewe ni mpole na mwenye huruma. Hii ndo kauli ya ahlus sunna, hii ndo kauli na ni katika usul ahli sunnah wal jamaa. Anaendelea pia wa ta'atu nabii sallallahu alayhi wasallam, na ahlus sunna wanafanya haya kumtii Mtume sallallahu alayhi wasallama fi kauli aliposema la tasubbu ashabi, msinitukanie wa masahaba wangu. Fawalladhi nafsi biyadihi, na apa kwa yule ambaye nafsi yangu iko mikononi mwake, lau anna ahadakum, lau mmoja wenu, anfaqa mithla uhudin dhahaba, angetoa mfano wa Uhud, mlima Uhud dhahabu, ma balagha mudda ahadihim, hatofikia kibaba cha mmoja wao, wala nasifahu, wala nusu ya kibaba alichotoa sahaba. Wewe ukatoa dhahabu mlima Uhud wote ule, sahaba ametoa nusu ya kibaba cha dhahabu, humfikii. Umeelewana? Humfikii. Wayakubaluna, misingi ya Ahlus-Sunna, hii ndio itikadi yetu sisi. Wayakubaluna ma jaa bihi alkitabu was-sunna, na ahlus sunna tunakubali yale yaliyokuja katika kitabu na sunna, wal ijma'u, na ijma'u al-umma min fadhailihim wa maratibihim, fadhila miongoni mwa fadhila za masahaba na madaraja yao. Wayufadhiluna man anfaqa min qabli al-fath, na tunawafadhilisha waliotoa kabla ya fath, wa huwa sulhu al-Hudaybiyah. Ile niliwaambia fathu Makkah, salaf walikuwa wanazungumzia fathu ni sulhu Hudaybiyah, wa huwa sulhu al-Hudaybiyah. Wa qatal, na akapigana, ala man anfaqa min ba'd wa qatal, juu ya yule aliyotoa baada ya sulhu al-Hudaybiyah na akapigana. Wayuqaddimuna al-muhajirin ala al-ansar, ahlu sunna wanawatanguliza muhajirun kwenye ubora. Muhajiruna ni bora kuliko maansari. Ukiangalia kwenye Qur'ani kote Allah ameanza muhajirin wal ansar, hakuna mahali Allah ameanza wal ansar wal muhajirin. Mpangilio wa aya za Allah na maneno ni ilmu, sio tu ya mpangilio tu, kuna ilmu na hikma kubwa. Wayuminuna bi anna Allah qala li ahli Badr, na tunaamini ahlu sunna wanaamini kwamba Allah amesema kwa watu wa Badri, wakanu 300 wa bid'ata ashar, na walikuwa takriban 310 na kitu hivi. I'malu ma shi'tum, Allah aliwaambia fanyeni mnachokitaka.
Qad ghafartu lakum, nimekusameheni. Haya makosa ya Juda amekuja kutaja baadaye, baada ya hapo ya nini? Ha? Haya, tunaendelea. Akaendelea Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah rahimahullah, wa bi annahu, na kwa hakika yeye, wa bi annahu, na kwa hakika mambo yalivyo, la yadkhulu an-nara ahadun, hatoingia motoni yoyote, baya tahta shajara, aliyempa bai'a mtume chini ya ule mti. Laqad radiyallahu 'anil nabii wa qad radiyallahu 'anil mu'minina idh yubay'unaka tahta shajara. Wote wale hawaingii motoni wale abadan, hakuna anaingia motoni pale, Allah shawaridhia. Kama akhbara bihi an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, kama alivyotupa habari mtume sallallahu alayhi wasallam, bal laqad radiyallahu anhum, bali Allah amewaridhia, waradu anhu, na wao wamemridhia. Wakanu akthara min 1400, walikuwa zaidi ya 1400 na wote hao ni masahaba wako peponi hao. Wayashhaduna bil jannati liman shahida lahu rasulullah. Hapa nataja kwa mlango wa faida Na tunawashuhudia pepo wale ambao mtume amewashuhudia pepo. Mtume amesema Abubakar fil janna, Umar fil janna, wote wale tunashuhudia pepo wote, Bilali wote peponi wote wale. Hatuna mashaka wala tusemi insha Allah au nahsibu, la, ni wa peponi kwa kukata. Umeelewana? Hiyo ndio itikadi. Ukiwa na wasiwasi wewe sio sunni. Utakuwa Shia au utakuwa Hajawira. Sio sunni. Umefahamu eh? Kal asharati wa Thabit bin Qais bin Shammas, kama wale masahaba 10 na Qais na Thabit bin Qais bin Shammas wa ghairihim min asahaba na wengineo. Sikiliza, wayuqiruna bima tawatara bihi an-naql, na tunakiri yale yaliyokithiri katika nukuu an Amiri al-Mu'minin Ali bin Abi Talib, kutoka kwa Amiri al-Mu'minin Ali bin Abi Talib wa ghairihi, na wengineo, min anna khaira hadhihi al-umma ba'da nabiyiha, bora wa umma huu baada ya Mtume Muhammad Abu Bakar thumma Umar. Wa yuthalithuna bi Uthman, na ahlus-sunna wanamfanya watatu Uthman, wa yurabbiuna bi Ali, na wanne wanamfanya ni Ali bin Abi Talib, kama dallat alayhi al-athar, kama inavyofahamika inavyofahamisha jambo hilo athar. Akaendelea Sheikh al-Islam bin Taymiyyah rahimahullah ta'ala, mwisho kabisa akasema miongoni mwa misingi ya sunna, wayumsikuna amma shajara baina sahaba, na ahlu sunna wananyamaza, wanajizuia kwa yale yaliyotokea baina ya masahaba ambayo si mazuri. Hii ndio itikadi yetu. Wayumsikuna amma shajara baina sahaba, na ahlu sunna wananyamaza juu ya yale kuhusiana na yale yaliyotokea baina ya masahaba. Fulani alimpiga fulani, fulani alimtukana fulani, watu wanaachana nayo. Yaani nini uyataja kati Allah ashawasamehe? Umeelewana? Watu wanaachana. Hii ndio ahlu sunna tunasema hivyo. Wayaqulun, na wanasema inna hadhihi al-athar, hakika hizi athari almarwiya fi masawihi, kuhusiana na mabaya ya masahaba. Sisi tunasema hizi athari zilizonukuliwa kuhusiana na mabaya ya masahaba, minha ma huwa kadhib, minha ma huwa kadhib, kuna ambazo ni za uongo, wa minha ma qad zida fihi wa nuqis, kuna ambazo zimezidishwa, zingine zimepunguzwa, wa ghuyira an wajhi, zingine zimebadilishwa katika sura yake ya usahihi, ili mradi uwachukie tu masahaba. Umeelewana? Sisi ndo tunaamini hivi, tunaamini hivyo. Wasahihu minhu, na zile ambazo ni sahihi katika hizo riwaya hizo, hum fihi ma'dhurun, masahaba wana udhuru katika hilo, wamepewa udhuru hao. Ima mujtahiduna musibun, ima wao wamejitahidi, ima ni mtu amejitahidi kapatia, na mujtahidi anapopatia anapata ujira mara mbili, si ndio? Au wa ima mujtahiduna mukhtiun, ima wamejitahidi wakakosea anapata ujira mara moja. Umeelewana? Hao ndo masahaba wetu. Labda kama mahajawira na masahaba wao sio hawa wakina Abubakar na Umar, labda kama wana masahaba wao, lakini hii ndio itikadi yetu kuhusiana na masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wa hum ma'a dhalika, na ahlus-sunna pamoja na hayo, la ya'taqiduna anna kulla wahid min as-sahabati ma'sumun 'an kaba'ir al-ithm wa saghairi. Hatuitakidi kwamba masahaba mmoja mmoja eti wamekingwa na makosa makubwa na madogo, hatuitakidi hivyo. Lakini ukiambiwa jambo mtu ana sasa hapana, haki lazima isemwe.
Ndio kauli zao. Ina maana Sheikhul Islam Ahlus Sunna hawaoni mambo hayo. Hii ni haki, lazima isemwe, yapo kwenye vitabu. Sasa imewekwa nini? Unawasomea watu. Sasa Ahlus Sunna sisi hatuwasomei watu makosa ya masahaba radhiallahu anhu. Sio itikadi yetu sisi. Yamethibiti, hayajathibiti, sio itikadi yetu sisi kusimama mbele za watu kuanza kutaja makosa ya masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam au kuanza kutaja makosa ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hii ni itikadi ya Mashia na itikadi ya Mahajawira, sio ya Ahlus Sunna wal Jamaa. Fadhiniwe.
Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar. Ashhadu an la ilaha illa Allah. Ashhadu an la ilaha illa Allah. Ashhadu anna Muhammadan Rasulullah. Ashhadu anna Muhammadan Rasulullah. Hayya 'ala as-salah. Hayya 'ala as-salah. Hayya 'ala al-falah. Hayya 'ala al-falah. Allahu Akbar, Allahu Akbar. La ilaha illa Allah.
Naam, bismillah, alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah. Tunaendelea ndugu zangu kutahadharishana na itikadi ya Kishia ambayo mahajawira wanaisalafisha itikadi yao hii, wanasema wanaona ni itikadi inayofaa kutaja makosa ya masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, na Hajuri ametaja mengine wanawasingizia masahaba kama alivyosema Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah, na mengine kadhi, uongo, sio? Miongoni mwa uongo aliotaja Hajuri kuhusiana na makosa ya masahaba, hebu angalia, yani unataja mpaka unawasingizia masahaba wa Mtume sallallahu. Wewe nia yako ni ipi? Hilo swali la kwanza. Ahlus Sunna tunauliza, hivi hawa mahajawira nia yao ni ipi hasa? Yaani mpaka unamsingizia masahaba wa Mtume sallama uongo. Katika uongo waliosema, wanasema baadhi ya masahaba walishiriki katika kumua Uthman bin Affan radhiallahu anhu. Hadha kadhib, uongo. Unaona? Maneno haya ameyaweka na ameandika katika Ahkamul Jumaa wa Bid'ah. Sisi hatusemi hivyo. Sisi Ahlus Sunna kuwapenda masahaba ni dini na imani na ihsan, sio? Imam Tahawi anasemaje? Wa hubbuhum dinun wa imanun wa ihsanun wa bughdhuhum kufrun wa tughyanun wa nifaqun. Kuwapenda masahaba ni dini na ni imani na ni ihsan. Kuwachukia ni kufuru na ni unafiki na ni uovu. Hajuri baada ya kutaja haya makosa akakamatwa kama kawaida. Wewe mbona unawasingizia masahaba uongo? Kwanza mbona unataja makosa ya masahaba? Yapo, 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 yamethibiti. Kwa hiyo yamethibiti ndio yatajwe. Wakajua huyu kwa sababu itikadi yake ni mbovu, si sunni. Angekuwa ni ahlu sunna angeelewa kitendo cha kuulizwa mbona wewe unataja makosa ya masahaba, sunni angeelewa. Da, haifai kutaja makosa ya masahaba. Ni sawa sawa, yamethibiti, hayajathibiti. Sio itikadi yetu sisi, ni katika usul za madhehebu yetu. Umeelewana? Sasa walivyoona hapa sawa. Sasa mbona unawasingizia? Swali la pili, mbona unawasingizia? Wapi? Wapi nimewasingizia? Kama mkarate hivyo hivyo. Hii hapa. Wapi?
Musharakatu baadhi sahaba fi qatl amiri almu'minin. Hebu tutajie sahaba mmoja aliyeshiriki kumuua Uthman. Da, Hajuri katafuta si mtoto wa Abubakar Siddiqi. Tafuta wapi? Sasa katafuta mtoto wa Abubakar Siddiq, anataka mchomeke kwenye uharamia wa kikhawariji. Mtoto wa Abubakar Siddiq radhiallahu anhu. Ahlu sunna kina Sheikh Arafati Allah muhifadhi, akamwambia a huyo usimweke, hausiki hapo. Angalia maulama wanavyozungumza kuhusiana na huyo, hausiki. Ametoka. Sasa nani? Chapa inayofuata ya Ahkamul Jumaa, Hajuri akaondoa hiyo ibara hiyo kimya kimya. Akaiondoa hiyo ibara wa musharakatu baadhi sahaba fi qatl amiri almu'minin Uthman bin Affan, akaiondoa. We maktaba ondoeni hiyo, haiteteeki. Hakuna salaf. Yale yale tu tunarudi, hawana salaf kwenye hilo. Wakaondoa, wakaambiwa kuondoa sio tarajuru. Alafu ameondoa kwenye mukaddima, hajasema chochote. Asli maulama wakiondoa maneno fulani kwenye mukaddima wanasema tumeondoa baada ya kutanabaishwa kwamba maneno yale yana makosa na ni kosa katika misingi ya Ahlus-Sunna wal Jamaa, na ile haikuthibiti. Ndivyo Ahlus-Sunna wanavyosema, kosa kosa, si ndio? Hajuri akaliondoa kimya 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 kimya, chapa inayo tabaa inayofuata, chapa inayofuata hivi hayapo. She vipi? Sisi tumekutaka salafu, hatujakwambia uondoe, yani tumetaka ututhibitishie ni sahaba yupi aliyeshiriki kumuua Uthman radhiallahu anhu, si ndio? Sasa hii ibara mbona umeifitua tena umeitoa kimya? Basi kama umeitoa, watu wanaangalia mukaddima, pengine kuna maelezo, jamani, nimetanabaishwa, astaghfirullah wa atubu ilayhi, ibara ile ni khata, si ndio? Hakuna. Kwa hiyo tunachokitaka ni taraju ya Hajuri kwenye maneno haya. Hatutaki mambo mengi, tunataka taraju tena tusomewe au tusikilizishwe, ndio? Tusomewe bwana Hajuri hapa alishatarajaa wapi, anasema tusomee, sio aseme Sheikh al-Hajuri asemi hivyo. Amesema na Ahkamul Jumaa yapo maneno hayo na chapa imetapakaa duniani, ndio? Inachotakiwa chapa inayofuata bainisha sababu ya kuyaondoa maneno yale, sio uyaondoe kimya kimya. Yameondolewa kwa sababu ni maneno ya makosa, ni maneno ya batil. Astaghfirullah wa atubu ilayhi. Maneno haya ni magumu kweli kwa mahajabi kutaraja, utamuua. Yeah. Kule kwenye kumkosoa mtume wenyewe ameshindwa kutaraja. Basi bwana nakubali yaishi. Kukubali yaishi sio taraju ya kidini. Haya ni mambo ya kidini. Mtume wetu hajakosea. Umekubali ndio, taraja sasa. Basi mimi nakubali yaishi bwana, kukata mzizi wa fitna. Intakikana aseme maneno haya ni makosa, astaghfirullah wa atubu ilaihi. Hiyo ndo taraju ya kidini, ndio? Ninamuomba Allah msamaha na ninatubia kwake. Maneno haya si sawa. Hata wa mahajawira wa Boma Ng'ombe kina Abdallah Juma wanazidi kujilimbikizia mambo mengi sana. Wanazidi kujilimbikizia mambo mengi. Wanajarima ya kusema Mtume salama amekosea katika wasailu dawa. Sasa hivi wanaanza kurudi kinyume nyume. Sisi hatutaki warudi kinyume nyume. Tunataka wabainishie watu kwamba maneno hayo ni kosa. Umeelewana? Hayo maneno ni kosa. Ni sawa au ni haki, ni batil? Ni batil. Simama, bainishia watu. Mtume salama hajakosea, maneno yale ni batil. Sio tawqifia na tawfiqia. Huo uchochoro hamna kwenye dawa ya Mtume salama. Uchochoro huo pia hamna. Alafu ameongeza lingine, taarifu ya istilahia ile wasailu da'wa. Atuletee pia salaf aliyotafsiri vile. Usisahau. Atuletee salaf. Jamani, tunataka mwanachuoni aliyetafsiri kama Hajuri. Leo nilikuwa naongea na akhi mmoja, jazakallahu khaira. Kaambia msikie bwana sauti ya makarate bwana, Allahu musta'an. Kumbe jamaa mjinga kiasi hicho. Kaambia ndio hivyo mjinga. Lakini haelewi kama yeye ni mjinga. Sasa yeye anasema wanachuoni wa zamani wasailu dawa walikuwa wanasema, faida niliyoipata jamani, Kukiri faida umeipata kwa mwenzako si haramu, eh? Kwa sababu sisi ni matulabu ilmu. Sasa yeye ana faida ya minipo Ustadhi Mubarak, Allah muwafikishe. Faida yeye anasema Mtume sallama amekosea maneno ile wasailu dawa kwa masalafu ni walikuwa wanasema ijtihadi, ndio? Ni ijtihadi, maana yake ni ijtihadi. Sasa mbona Sheikh Fauzani sio katika wanachuoni wa zamani, ni wa zama hizi? Mmeelewa? Narudia. Abdallah Juma anasema maana ya wasailu dawa ni ijtihadi, kwamba mtume alikuwa anajitahidi, ndio? Anakosea, Allah anamsawibisha. Tulivyowaambia maulama wa zamani, mlisikia hayo maneno eh? Walikuwa hawasemi neno wasailu dawa kwa sababu hii ni istilahia, ni neno la zama hizi, yani ni istilahi ya zama hizi. Maulama wa zamani walikuwa hawasemi wasailu dawa, wenyewe walikuwa wanasema ijtihadi, mtume anajitahidi anapatia. Ndo taarifu aliyoieleza ya wasailu dawa. Makarate Abdallah Juma, Sheikh wa Mahajawira Bomang'ombe, kanda ya kaskazini. Cheo hicho ni Sheikh wa Mahajawira Bomang'ombe, lakini sio Bomang'ombe tu, kanda ya kaskazini. Huyu ndo shekhe wao aliyeleta maana hii. Sasa Ustadh Mubarak akaniambia, lakini mbona kauli waliosoma ni ya Sheikh Saleh Al-Fauzan, yuko hai huyu, hajafa, sio wa zamani. Mbona hajasema neno wasailu dawa mtume kakosea, wala ametumia neno ijtihadi. Ina maana ijtihadi ina maana kando na wasailu dawa ina maana kando. Tunataka salaf. Sheikh Fauzani ni sheikh wa zama hizi. Tumeelewana? Faida hiyo. Sheikh Fauzani si wa zamani jamani, yuko hai, hajafa huyu. Yupo hai, ambaye ameulizwa kuhusiana na mwenye kumkosoa Mtume sallam akasema sidhani kama kuna Muislamu anayemkosoa Mtume sallam. Maneno mmeyasikia kwenye ile sauti. Sidhani kama kuna Muislamu anayemkosoa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Maneno haya ni kwa makufaru. Akataja kisa cha baadhi ya makufaru ambayo wanamtukana Mtume sallam kwa kutumia hiyo hiyo abasa ambayo anaitumia Hajuri, hiyo hiyo. Kwa hiyo tunataka salaf, hawa wanachuoni wa zamani wenye kusema ijtihadi ndio wasailu dawa, na pia tunataka wanachuoni wa zama hizi wenye kusema wasailu dawa maana yake ni ijtihadi. Hiyo ni taarifu tunahitaji kutoka kwenye vitabu. Kwa hiyo maneno haya hawataraji hawa, hawajirudi. Utakuja tu atachinji angani, atakuja muhadhara unaofuata, atakuja na vitabu, ataanza kusahihisha. Kwani ile ya mwanzo ilikuwa ni kosa? Kusema ndio ni tatizo. Sikiliza hii ndio yachukua hii sasa. Ile vipi, ni mansukhu au? Hilo ndio swali sasa. Ile taarifa ya mwanzo ni mansukhu, tawakaribia wale jamaa. Umetaja taarifa hapo wakati uliopita. Sasa hii mbona tofauti? Tunataka tuletee. Hata tukutana naye, shehe, vipi taarifa ya wasailu dawa? Msiogope kumuuliza, hajui. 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 Na hataki kusema kwamba hajui. Kwa hiyo Hajuri naye akaondoa hii ibara kimya kimya. Hatutaki rivers kwenye dini ya Allah kimya kimya. Unapoteza watu Bomang'ombe, alafu unakuja unarudi mwenyewe. Unawacha wazee wa Bomang'ombe wanaitakidi kwamba Mtume sallama amekosea kwenye wasailu dawa. Simama pale pale uliposimama, mtetee, rudisha heshima ya mtume wako Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tumeelewana? Hiyo ndio dini ya Allah. Na hapa Hajuri kwenye Ahkamul Jumaa inatakikana aeleze kwamba maneno haya ni ya makosa, sio anyamaze kimya kimya. Tunahitaji watuletee taraju ya Hajuri kwenye maneno haya wa musharaka tu, kwa sababu ameyatetea, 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 imeshindikana. Kila kiatetea anazidi kukosea, kila kitetea anazidi kukosea. Chapa inayofuata, jamani, ondoa hayo, kwa sababu ameshindwa kuyatetea. Ni uongo. Hakuna sahaba aliyeshiriki. Sisi msimamo wetu na itikadi ya Ahlus Sunna, hakuna sahaba yoyote aliyeshiriki kwenye kumuua Uthman bin Affan.
Bali masahaba walikuwa wakimlinda Uthman bin Affan radhiallahu anhu. Waliokuja kumuua Uthman bin Affan ni mahawariji wa kutoka Misri huko, maandamano wakamuua Uthman radhiallahu anhu, masahaba wakiwa wamemlinda, na miongoni watoto pia wa masahaba walikuwa wamemlinda. Kwa hiyo tunataka taraju ya Hajuri kwenye ile mlango huu ni mpana sana kwenye kuwatukana masahaba. Mahajawira wamewatukana pakubwa. Hapa nimewatajia tu kitendo cha kutaja makosa ya masahaba kama marafidha, si ndio? Na kauli hii ya kusema masahaba wameshiriki kwenye kumua Uthman bin Affan, lakini wana mengi kwa masahaba wa Mtume sallallahu. Bayani zinazofuata tutakuja kuyaendeleza. Tunaishia hapa leo. Tunaishia hapa. Na haya yana sauti. Wakibisha tunawafuata kama kawaida yetu. Mko wapi tuje? Zaidi hatutaki kwenda kwao. Labda tuende tuwatafute msikiti mwingine tuwafuate. Mtuoneshe sahaba yupi aliyeshiriki kumuua Uthmani, alafu atuoneshe ile taarifu ya wasailu da'wa. Mimi sikujua kama hawajui. Sikujua kama hawajui mambo hayo. Allahu musta'an. Abdallah Juma. Kwa hiyo inshallah sisi tunaishia hapa leo. Tunaishia hapa katika mlango wa kuwazindua ndugu zetu wa Bomang'ombe. Haya tunayasema kwa sababu Bomang'ombe wameichafua hawa jamaa. Tunayasema haya kwenye mji wetu wa Bomang'ombe kwa sababu Bomang'ombe wameichafua sana hawa jamaa. Na nyinyi ni mashahidi kwenye hilo. Na tangu tumeanza kusema wameanza kurudi nyuma. Wameanza kuwa na adabu. Hatutaki wawe na adabu tu, mtekana watubie kwa Allah kwa haya waliokuwa wakieneza ya dhulma na uongo na batili kwenye mji wetu wa Bomang'ombe. Na huku tukimwomba Allah Subhanahu wa Ta'ala autaharishe mji wa Bomang'ombe na uchafu wa mahajara. Allah autaharishe mji wa Bomang'ombe na uchafu wa mahajara. Wahajara ni uchafu. Ni uchafu. Wallahu ta'ala a'lam wa sallallahu wa sallam ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Naam.
Sema kwamba kuuliza salafi ndio, kwa hivyo sisi masalafi ni nini na sisi pia ambao jambo la wanapita wanasema hawa ni
Katika maneno ya mahajawira ambayo wanazunguka nayo, natamani nisikie sauti hiyo kutoka kwa shekhe wa Hajawira Bomang'ombe. Natamani sana nisikie, ili nisikie, je, kuna ilmu? Hilo tu. Je, kuna hujja na ilmu? Miongoni mwa itikadi zao hawa wanasema sisi ni mahizbi kwa sababu tuna taasisi. Hawa wana taasisi, wenyewe wanaharamisha taasisi. Wanaharamisha fai kuliko uanzishe taasisi, bora ufanye dawa kwenye haisi, kwenye stendi, barabarani. Usianzishe taasisi. Yaani usajili taasisi ambayo itakuwa serikali inawatambua kwamba watu hawa wako sehemu fulani kwa utambuzi maalum. Umeelewana? Mahajawira wanaharamisha jambo hilo. Sasa hii nataka Abdallah azungumze, alafu na majibu yake. Usikia? Itikadi hiyo ni ya batil. Nataka azungumze, ni kweli mahajawira, Abdallah Juma anatusikia huko. Ni kweli mahajawira mnaharamisha, mnasema taasisi haifai? Alafu akisema ndio, ndio, dalili yenu ipi? Sisi tunasema taasisi inafaa. Tena katika nchi yetu hii sio kufaa tu, inaweza ikaingia ikapanda daraja ikaifikia katika daraja la uwajibu. Unanielewa? Kwa sababu ni jambo waliul amri waliul amri kaamrisha jambo hilo. Sasa mahajawira wasimame waseme ni kweli maneno hayo wanayasema wao. Mimi najua wanasema maneno hayo. Sijui watarudi rivers. Waseme maneno, ni kweli wanasema maneno hayo, alafu walete hoja zao.
Qul hatu burhanakum in kuntum sadiqin, leteni hoja zenu ikiwa nyinyi ni wa kweli. Wakisema ndio, wao wana taasisi. Ndio wanasema nasubiria wazungumze, waseme ndio tunasema hivyo, afu tuwaambie mbona nyinyi mnayo, watangazieni watu basi, jamani na sisi tunayo. Ha? Au waseme hatuna, kama kweli ni wanaume, kama kweli ni wanaume. Hayo ni madai ya uongo, ni ya zamani, kipindi cha kujificha kuhusiana na fitina ya Hajuri kuhusu Abdurrahman al-Adani. Makarate alikuwa bado hajarudi huko huko Damaji, ina Abdul Karim al-Hasan. Waliokuwepo wanakumbuka maneno kadhia hiyo. Hicho ilikuwa ni kichochoro cha kujificha. Taasisi, taasisi. Wewe unaongea ukweli. Taasisi tukiitoa masalafi watakuwa kitu kimoja. Tujue kwanza mnasemaje kuhusiana na Abdurrahman al-Adani. Kumbe si taasisi, kuna mwingine. Sasa ndekana wasemi kweli wanasema maneno hayo, alafu tuwatetee fatawa za maulama kuhusiana na jambo hilo la taasisi. Je, ni kama wanavyosema mahajawira hao au maulama wanasema vingine? Umeelewana? Ni waongo. Wakizungumza nitakuja nikumbusha, wakizungumza nitakuja kuwaelezeni Waislamu kuhusiana na jambo hilo. Ama sasa hivi tuendeleeni. Hapa tunakaribia kumaliza. Tukimaliza hii jamaa mabalaa ya mahajawira haya, tunakuja tutasomeana fatawa za maulama kuhusiana na Hajuri. Sasa huyu mwenye mabalaa yote haya, maulama wanasemaje kuhusiana na huyu mtu? Ndio? Je, ni sunni au ni hizbi? Tunasomeana fatawa za maulama. Alafu tukimaliza sasa hapo, tuje sasa kuelezea maneno itikadi ya mahajuri ya mahajawira hawa mahula wenye kumtani Abu Hanifa rahimahullah ta'ala. Tutakuja kuieleza hapa kwa ubainifu wake na kwa hoja za kielimu. Na kama sasa itakuwa wanashubua shubua zao, tunazivunja kwa Qur'ani na Sunna kwa ufahamu wa salafu. Tunazivunja hapa mbeleni. Kwa hiyo inshallah sisi leo tuishieni hapa. Naam.
Naam, jazakallahu khair. Kwenye lile swali la alilouliza Abdalla Juma kuhusiana na je, wana salafi kuhusiana na kauli ya Hajuri kwamba Mtume kakosea katika wasaili dawa, yeye kaleta jambo jipya jingine tena ambalo tulitaja tu alifafanua kwa wazi, kaleta jambo jipya. Yeye akasema kwamba kasoma ile fatawa ya kasoma yale majibu ya Sheikh Fauzan na akasema kwamba hayo ndiyo maneno ya Hajuri.
Ewa.
Hajuri maneno yake amemkosoa Mtume sana katika wasaili dawa. Je, Abdalla Juma amemuingiza tena Sheikh Fauzan katika kosa hilo kwamba Sheikh Fauzan pia anasema hivyo, kwa sababu yeye kawasemea watu akasema na haya ndiyo maneno ya Hajuri, hali ya kuwa anajua kabisa kwamba Sheikh Fauzan anasema maneno hayo ya kufuru.
Hajuri.
Yeye akasema kwamba na haya ndiyo maneno ya Hajuri.
Hajuri.
Hajuri pia anasema hivyo. Je, Sheikh Fauzan pia anasema hivyo, akasema kwa sababu asije kukuta kashamuingiza tena mwanachuoni katika jambo la
Ni ndio hivyo walivyo mahajawira. Tumebainishiana hapa fatawa za Sheikh Saleh Al-Fauzan. Hajawahi kusema hata siku moja kwamba Mtume sallama amekosea katika wasail da'wa, hata siku moja. Bali nawaambieni maneno haya ni ya Hajuri tangu dunia iumbwe. Kuwakosoa manabii wa Allah kwenye da'wa katika watu wenye kujinasibisha na Uislamu, maneno haya ni ya Hajuri peke yake. Ama wengine ni maazanadiqa mustashriqun, ndio wenye kusema maneno hayo, wale mulhiduna, wale ambao wanatani sheria ya Allah ya shubha, mtume wenu amekosea, ona hapa, ona hapa, unaona? Kwa Waislamu hakuna maneno hayo. Ndio maana Sheikh Saleh Al-Fauzan alipoambiwa kuna Waislamu wanasema Mtume salama amekosea katika njia ya dawa, akasema sidhani kama kuna Muislamu mwenye kusema maneno hayo. Sidhani kama kuna Muislamu anasema maneno hayo, kwa sababu asili maneno hayo si ya Waislamu. Na tunaambia mahajawi na maneno hayo ni ya makafiri, si ya Waislamu.
Kusema Mtume salama amekosea katika da'wa ila Allah. Maneno hayo ni ya makafiri hayo. Haipaswi Waislamu kuambiwa maneno hayo wala kuitakidi itikadi hizo. Na kuwa ni itikadi hiyo ni kufuru, kumkufuru Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa sababu unamkosoa mtume kwenye wahi. Ha? Akija akamwambia wahi wapi? Wapi? Allah amemwambia ya ayuha ar-rasul balligh ma unzila ilayka. Fikisha. Afu namwambia lini mtume amefikisha kabla ya aya hii? Qum fa'anzir, simama onya viumbe. Pale alipokuwa amekusanya wale wazee alikuwa anawaonya hawaonyi. Wapi Mtume salama amefanya dawa bila wahi wa Allah? Hilo ndio swali tu jepesi. Halima tuharimu ma halal Allah, pale alikuwa anafanya dawa. Unaelewa maana ya dawa? Swali lingine sio? Ile ni dawa. Dawa ile. Unajua taarifu ya dawa lakini ndio kama zile taarifu za kilevi anazitaja. Kwa taarifu zile za kilevi itaingia kila kitu. Lakini kwa taarifu za kiilmu si dawa ile. Umeelewana? Ni shubha za kishetani kumkosoa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hizi shubha hizi shetani ndo kawapa hizi. Sijui wallahi nani lakini ni shetani ndo shubha kama hizi. So sisi wajibu wetu ni huu, tunasimamia wajibu wetu na tunamuomba Allah ajalie watu waelewe. Watu waelewe mambo haya. Na tutayasema mpaka yaeleweke inshallah. Tutayasema mpaka yaeleweke inshallah. Kwa inshallah tunaishia hapa. Tunaishia hapa. Subhanakallahumma bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilayk. Wallahu ta'ala a'lam.